Nikukaribishe sehemu ya 12 msikilizaji ya simulizi hii ya Nyumba ya Maajabu iliyotungwa naye Atuganile Mwakalile na kusimuliwa nami kwa njia ya sauti Sumai Salum. Halikadhalika pia msikilizaji, ni kushukuru kwa kuendelea kuwa pamoja nasi Simulizi Club. Tunaendelea kupatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina la Simulizi Club, na unaweza kuwasiliana nasi kwa njia ya WhatsApp namba 0743277523. Kwa kweli kitendo kile cha kujikwaa na kuanguka kilimpa maumivu sana Ibra na kumfanya augulie kwa muda kidogo, kisha kuinuka na kumwingiza mkewe kwenye gari kuelekea hospitali. Walipofika hospitali walipokelewa, ila kwa vile Sofia hakuwa na ufahamu wowote, ikabidi daktari azungumze na Ibra ili ajue nini chanzo. Vipi, wewe ni bubu? Ibra aliangua kilio kwa kweli, kwani alijiona wazi zoezi likimshinda. Una matatizo gani wewe? Una kichaa au una uhusiano gani na mgonjwa? Na ugonjwa wake umeanza vipi? Sema basi ili tumhudumie mgonjwa, au la tutampoteza huyu. Kwani wale wagonjwa wanaoletwa na mabubu mnahudumieje jamani? Ah! Ibra alijikuta akiongea kwa huzuni sana. Mabubu huwa wanafanya vitendo na wanaeleweka. Sasa wewe unatulia alafu sisi tufanyeje? Haya, sasa eleza matatizo ya mgonjwa. Hata sijui kwa kweli, ameanza ghafla tu. Daktari alimhoji pale Ibra kisha akaandika maelezo na kuendelea kumshughulikia mgonjwa. Kwa kweli Ibra aliwaza sana. Ama kweli ng'ombe wa maskini hazai. Yaani kujitahidi kote kule na sharti nililopewa na mganga mwishowe amenishinda. Da! Ibra aliumia sana rohoni na kukosa raha kabisa. Ila ndio hivyo ishatokea. Ibra aliitwa na daktari na kuelezwa kuwa Sofia alikuwa na mimba, ila hiyo mimba imetoka. Ila dokta, siku si nyingi tulikuwa hospitalini na mke wangu kwa sababu hii, na kumbe ameshapata tena ujauzito mwingine, na umetokaje? Usishangae sana, mwanamke ambaye mimba imetoka au kuharibika, mara nyingi kizazi chake kinakuwa wazi sana na kinakuwa tayari kubeba mimba nyingine kwa wakati wowote ule. Mimba ya mkeo imetoka, ile ilikuwa changa sana, yaani haikuwa hata ya wiki moja. Ndio hivyo imetoka, kwa sababu alishawahi kupatwa na matatizo ya hivyo, ndio maana ameumia sana. Pole sana ndugu yangu kwa kupoteza mtoto. Ila sababu ni nini dokta za mimba ya mke wangu kutoka? Sababu huwa ni nyingi, ila nadhani alianguka, maana mimba ikiwa changa namna hii inakuwa bado haijashika vizuri. Ibra aliishia kusikitika tu pale akijiuliza kuwa huenda pale walivyojikwaa na kuanguka ndio kumesababisha yote yale, ila alijiuliza kuwa mbona mkewe alianza kutoka damu kabla hata ya kuanguka pale. Alikosa jibu la moja kwa moja msikilizaji. Sofia alizinduka na kuitiwa mmewe, ambapo alipewa taarifa za kutoka kwa mimba yake. Kwa kweli alijikuta akilia sana na kumuuliza Ibra, kwa nini imekuwa vile? Ni mkosi gani huu mume wangu jamani? Ni kitu gani hiki? Kwa nini sisi tu jamani? Wiki mbili tu zilizopita tulikuwa hapo hospitalini na sasa hivi tena hiki kimetokea jamani. Sofia, pole sana mke wangu, kwa kweli hata mimi sina majibu kabisa, naishia kuchanganyikiwa tu Sofia. Sofia akakumbuka mara ya mwisho kuwa alikuwa akizungumza tu na mmewe kuwa anaumwa. Sasa anashangaa na nimefikaje fikaje hapa hospitali? Mke wangu, ilikuwa ghafla tu, yaani ulianza kulalamika tumbo. Nilikuwa natania tu, mimi sikuwa serious kihivyo. Ulikuwa unatania kivipi? Ibra, nilikuwa nakutania ili uongee, sasa nashangaa nimeumwa kweli. Nani aliyekutuma unitanie ugonjwa? Neema alisema tufanye hivyo Ibra. Ibra akawa kimya kwa muda, kisha akamwambia mkewe, yaani wewe ni bure kabisa, wewe ni bure bure bure. Umeona sasa faida ya ujinga wako? Huwa hakuna masiara kwenye mambo ya ugonjwa.
Ngoja tukirudi nyumbani nikuelezee vizuri kuhusu ujinga wako. Sofia akasononeka na kuwa kimya, kwani hakupendezwa jinsi mumewe alivyomwambia kuwa ni mjinga. Walisubiri hadi daktari alipowapa ruhusa ya kurudi nyumbani na kuanza safari. Walipofika nyumbani, kama kawaida walimkuta Neema akiwa amekaa sebuleni, ila alipowaona tu aliwakaribisha vizuri sana. Ibra hakujibu hata ile karibu ya Neema, kwani alijua wazi jinsi ilivyokuwa ni ya kinafiki. Neema alimwangalia Sofia na kumpa pole, ambapo Sofia alikubali pole yake. Ibra aliwaacha pale sebuleni kisha akaenda chumbani kujiandaa na kuondoka zake, huku akiwa hana furaha kabisa. Sofia alibaki na Neema kisha akamuuliza, hivi Neema, mimi na wewe tulipanga kuwa nimwongopee Ibra naumwa ili aongee, sasa imekuweje? He, unaniuliza mimi, nitajuaje sasa? Yaani mimi mwenyewe nimebaki kushangaa tu. Kwani ilikuweje? Maana tulipanga uigize. Hata nashangaa Ibra akitoka chumbani mbio mbio anasema kwamba unaumwa. Yaani hata sielewi. Nilikuwa namuigizia Ibra kuwa tumbo linaniuma sana, wakati nikijikunja kunja sijui ikaweje tu nikazimia pale pale. Pole sana dada, lakini mimi nadhania baada ya mmeo kudondoka na wewe pale mlangoni, nadhani ndio imesababisha mimba yako itoke. Kwanza kilichomfanya asiongee ni nini? Hata sielewi jamani, huyu mwanamume sijui ana matatizo gani. Ila usijali dada, utapata tu mimba nyingine. Sofia alisononeka tu pale, kisha akainuka na kuelekea chumbani kupumzika. Ila leo Neema hakumwambia habari ya chakula wala nini. Akili ya Ibra haikuwa sawa kabisa, msikilizaji. Alipotoka nyumbani kwake aliwaza kuwa aelekee wapi ili akapunguze yale mawazo kidogo. Kwanza akaamua kwenda hotelini ambapo aliagiza kinywaji na kunywa ili apoteze mawazo, ila wapi, zaidi alizidi kumtawala na kumuumiza. Akaamua ampigie rafiki yake yule Lazaro ili kumwomba ushauri, ambapo Lazaro alipopokea tu akaanza kumlaumu. Nasikia jana ulienda kwa mganga wa kienyeji, ila rafiki yangu, mbona unapenda kujichanganya jamani? Sasa mimi si nilikwambia usubiri mke wangu aje akupe maneno ya kiroho eh? Sasa kwa kujichanganya hivyo tutafika kweli? Na nyumba yako ilivyo nzito. Ah, Lazaro, naona nichanganya tu. Huyo mkeo si umwambie aje tu nyumbani. Pale nyumbani kwako hapafai, kwa sababu Ibra inatakiwa azungumze na wewe kwanza kabla ya kuja nyumbani kwako. Hebu nipe niongee naye. Hayupo na atachelewa kurudi kidogo leo, ila kuwa makini sana Ibra na maamuzi yako. Kisha Ibra akakata simu na kuona kama vile hapo hotelini hapamfai tena, kwa hiyo akaamua kuondoka. Moja kwa moja Ibra alielekea ufukweni ambapo alikaa peke yake kwenye mchanga huku akiwaza sana. Hivi nitawezaje kumtoa yule mtu kwenye nyumba yangu jamani? Nitawezaje mimi? Yaani mtihani wangu ulikuwa unafika mwisho, lakini mke wangu ndo kauharibu sababu ya kupandikiziwa ujinga na Neema jamani. Sofia anashindwa kutumia sana akili. Ibra alikuwa na mawazo sana, ila kuna mtu alimshika begani akawa amemshtua kutoka kwenye yale mawazo aliyokuwa nayo. Ibra alipogeuka alimkuta ni shemeji yake Tausi. He, Tausi? Ndiyo shem, kumbe na nyie mnakujaga huko ufukweni. Dada yuko wapi? Yupo nyumbani. Tena kuna kipindi tulitaka kuja kuchukua ili ukaishi na sisi. Waongo nyie shemeji, hata mkuwa na hilo lengo. Hivi ni watu gani nyie? Hatuwasiliani, hata hatujui mnaendeleaje. Yaani mama analalamika kweli, utafikiria mnaishi mkoa mwingine. Da, nisamee sana shemeji yangu, nisamee bure, hata sijui kwa nini hatujawasiliana. Haya, ngoja mimi niende, nimekuja na wenzangu wale pale. Tausi akaondoka na kumwacha Ibra akiwa mwenyewe na mawazo yake, huku akipata swali jipya kichwani kwake. Ila ni kwa nini hatuwatembelei ndugu zetu? Na kwa nini wao hawatutembelei? Kuna nini hapa katikati yetu jamani? Si mimi wala si Sofia anayemkumbusha mwenzie kuhusu ndugu. Kwa nini? Ibra akiwa pale ufukweni akakumbuka kuwa kuna siku aliwahi kujadiliana na mke wake kuhusu kumchukua huyo mdogo wake mwenyewe kwa lengo la kuja kuwasaidia, ila akashangaa kuwa lile wazo lilieukia wapi. Kisha wazo likamwijia kuhusu yule mtoto alivyokuwa akimwona njiani, lakini na lenyewe pia yakaishia wapi. Hakutaka kuendelea kufikiria zaidi, akanyanyuka akarudi kwenye gari lake kwa lengo la kuondoka.
Alipofungua mlango wa gari akashangaa kwenye kile kiti cha dereva akiwa amekaa yule mtoto aliyemfikiria muda mfupi uliopita. Kwa kweli Ibra alipatwa na mshtuko wa hali ya juu na kujikuta akipiga kelele kisha kuanza kukimbia. Ibra alikimbia sana, ila kwa bahati nzuri alikutana na mtu anayemfahamu njiani, na alipomwangalia vizuri akagundua kuwa ni mke wa Lazaro, na akaona ile ni nafasi ya pekee kwa yeye kwenda na mke wa Lazaro nyumbani kwake ili labda anaweza kushuhudia kinachoendelea kwenye ile nyumba yake. Shemeji, afadhali nimekuona, naomba unisaidie, nisaidie tafadhali. Nikusaidie nini? Tafadhali. Kwani umepatwa na nini shemeji? Na mbona ni usiku tayari? Nina matatizo mengi shemeji, hata gari yangu nimeiacha huko ufukweni. Tafadhali nisindikize nikalifate. Kwani una nini jamani? Maana si kwa kuchanganyikiwa huko. Nisindikize tu shemeji. Basi mke wa Lazaro alikubali aende kumsindikiza. Ngoja nimpigie simu Lazaro kwanza ili asije akawa na mashaka. Alipopiga simu ya Lazaro haikupatikana. Kwa kweli shemeji, sitaweza kuongozana na wewe mpaka kwako. Acha kwanza niende nyumbani. Ibra aliamua kumwomba sana shemeji yake, kwani alijiona kuwa peke yake hataweza kuendesha lile gari kurudi nyumbani. Alimwomba sana na kumfanya mke wa Lazaro akubali kuongozana naye. Walipokaribia kufika, Ibra alienda na ile gari moja kwa moja garage na kuamua kuliacha hapo, kwani hakutaka kwenda kuliweka nyumbani kwa siku hiyo. Kisha akamwambia mke wa Lazaro aongozane naye tu hadi kwake, kwani hapakuwa mbali sana. Shem, twende basi ukamuone tu hata dada yako kule nyumbani. Sawa, unajua na muda pia unaenda, ila huwa sipendi kwenda safari ambazo sijazipanga. Anyway, twende kwa sababu una matatizo. Ibra akafurahia na kuongozana naye. Msikilizaji, Sofia wakati amelala akaijiwa na ndoto ambayo ilimuonesha watoto wawili, kisha mmoja akaondoka, ila alimkimbilia bila kumpata. Alafu pale alibakia mtoto mmoja, ambapo alipojaribu kumfuata alijikuta tu akishtuka. Moja kwa moja akaangalia masaa na akaona alikuwa yameenda sana na kumfanya aende sebleni ambapo alikuwepo Neema peke yake. Sofia alizidi kuangalia mida, kwani masaa yalikuwa yameenda na Ibra hajarudi. Basi wakawa wamekaa pale wanaulizana maswali, kwa nini Ibra amechelewa kurudi, kwa nini amechelewa? Yaani mpaka saa 4 hii hajarudi jamani, lazima Ibra ananisaliti. Sofia alivimba kwa hasira na kisha akasema anaenda kumgoja getini ili amuone vizuri anavyokuja. Sofia akiwa pale getini, ghafla akamuona Ibra akiwa ameongozana na mwanamke. Kwa kweli Sofia hakufikiria mara mbili, kwani alijikuta akijawa na hasira na moja kwa moja akaenda kumsukuma yule mwanamke ambaye alianguka vibaya sana. Kwa kweli Ibra hakuwa na la kusema zaidi ya kumkimbilia yule mwanamke pale chini na kumshika huku akimlaumu mke wake. Nimefanya nini? Hebu niondolee huyo malaya yako upesi. Utajutia kwa hiki ulichokifanya. Njoo kae naye hapa nikatafute usafiri tumpeleke hospitali. Sofia akacheka kile kicheko cha hasira na kumwambia mumewe, yaani unapoenda kutafuta huo usafiri mbebe na huyo kinyago wako ondoke naye, la sivyo utakuta nishammaliza kitambo sana. Kwa kweli Ibra hakuweza kuelewa kwa haraka kilichompata mke wake kwa muda huo mpaka akawa hivyo. Ibra aliamua kumnyanyua yule mwanamke wa Lazaro na kumweka begani, kwani alikuwa akichuruzika damu, ukizingatia alianguka kwenye jiwe. Ibra akainuka na kuanza kuondoka naye yule mwanamke, ila alimsikia mke wake akisema, na upotelee huko huko na wewe mwanamke shwaini wewe. Kisha Sofia akarudi ndani, ila alipokaa akaanza kulia kwa hasira, huku hivyo ukiwa umemjaa, kwani aliona ndio kampa ruhusa kabisa mumewe ya kufanya vile anavyotaka. Neema akawa anampatia ushauri wa mambo kadha wa kadha, lakini msikilizaji, Sofia alikaa kimya bila ya kujibu chochote. Kisha akainuka na kuelekea chumbani kwake ambako alienda kulia vizuri, sababu alikuwa mwenyewe. Ibra alifika na mke wa Lazaro hospitalini ambako alipokelewa na madaktari na kuanza kupewa matibabu. Kwa kweli Ibra hakuweza kuondoka, kwani yeye ndio chanzo cha kila kitu. Kwa hiyo alichokifanya ni kuchukua simu yake na kumpigia Lazaro ambaye kwa muda huo alipatikana hewani. Baada ya muda mfupi Lazaro aliwasili pale hospitalini na kutaka kumwona mke wake, ambapo aliambiwa kuwa asubirie kwanza. Lakini Ibra, nilikwambia jamani, Mke wangu asiende kwanza nyumbani kwako, eh? Nilikwambia afike pale kwenye biashara yako kwanza ili akupe ushauri wa kiroho kabla ya mambo yote. Mi sijaona tatizo, maana mkeo ni mwana maombi. Kwa hiyo nilimpeleka nyumbani akapambana na yule mchawi. Hatuendi hivyo ndugu yangu, na sijui kama unaweza kunielewa. Ile nyumba yako imetawaliwa na nguvu za giza, sio nyumba yangu. Pale mbaya ni mtu mmoja tu, wala sio nyumba yangu. Na nyumba yako pia inatakiwa ifanyiwe maombi ya nguvu, ila tatizo lako unapenda kukurupuka. Yaani mke wangu kwa kweli, Mungu amsaidie apone. Itabidi kesho nije tu na mchungaji hapa anisaidie maombi. Haya, ila hapa wanaomponya ni madaktari na sio mchungaji wako. Lazaro aliamua kukaa kimya tu, kwani aliona mtu anayebishana naye atakuwa na matatizo ya ziada. Asubuhi na mapema Ibra aliamua kurudi nyumbani kwake, ila alipofika kila alichomsemesha mke wake alimkalia kimya tu na kumfanya Ibra agundue kuwa mke wake amemnunia kisa yule mwanamke, na kugundua kuwa mke wake alikuwa amemnunia. Kisha Ibra akaenda kuoga na kujiandaa, alafu akatoka kuelekea tena hospitali. Wakati amefika hospitali akaambiwa tayari ameruhusiwa mgonjwa wake kuondoka, ambapo moja kwa moja alielekea nyumbani kwa Lazaro. Aliwakuta wakiwepo na watu kadhaa. Kuna mmoja alionekana akiongea sana, ila uongeaji wake ulikuwa ni wa kufundisha. Mnajua kuna ajali zingine huwa zinapangwa na mapepo, alafu zinatekelezwa na wanadamu ambao hawajui njama za mapepo hayo. Kwa hiyo ni muhimu sana kujikabidhi mbele za Mungu wakati wote. Ila mke wangu ni mwana maombi mzuri sana. Sasa sijui kwa nini imekuwa hivyo. Usiulize kwa nini, ila tambua kwamba ni jaribu tu ambalo lipo kwa ajili ya kupima imani yake, ila Mungu amemsaidia na kumponya kabisa. Ibra alikuwa akiwasikiliza tu, kisha akakatisha maongezi yao na kutaka kujua hali ya mgonjwa. Yule mtu aliyekuwa akifundisha akamwangalia Ibra na kumwambia, kijana, unaonekana kuwa na matatizo, ila una michanganyo mingi sana. Hapana, sina michanganyo yoyote. Ila Ibra rafiki yangu, mbona mbishi hivyo? Mara nyingine wewe unatulia ukisikiliza unachokuwa unafundishwa. Hata hivyo nina haraka sana, nilipita tu mara moja kumwangalia shemeji. Kisha akainuka na kuaga, ambapo alienda moja kwa moja kwenye gari yake na kuanza kuondoka huku akijisemea, wanafikiri siwajui. Anataka anihubirie pale pale siku nzima na mwisho wa siku aniombe sadaka. Mambo yangu mwenyewe yananishinda, alafu nianze kutoa sadaka zisizokuwa na mpango? Siwezi kabisa. Wanaweza hao hao akina Lazaro, ndio maana hawaendelei. Ibra aliondoka zake na kwenda moja kwa moja kwenye biashara zake. Alipofika alimkuta rafiki yake John. Alipofika alimkuta rafiki yake Baba John, ambaye baada ya salamu alimuuliza kama alifanikisha na kumuuliza pia kwa nini jana hakuonekana kwenye biashara. Majanga ndugu yangu, majanga majanga yapi? Akawa amemwelezea kila kitu msikilizaji. Yaani rafiki yangu Ibra, katika vitu ambavyo yule mganga hapendi ni kukosea masharti. Kwa kweli nakuhurumia sana na sijui kama atakuelewa. Ibra alijikuta akikata tamaa kabisa, ila mwenzie alimwambia kuwa asikate tamaa na wataenda kujaribu tena kesho yake kama atawaelewa. Sofia na Neema walikuwa wamekaa ndani huku wakizungumza mambo mawili matatu kutokana na yale yaliyokuwa yametokea kuhusu yule mwanamke. Dada, mwanamume si mama yako wala sio baba yako. Kusema akuhurumie eti asikusaliti. Asilimia kubwa ya wanaume akipata vijihela kidogo tu basi ni shida na matatizo pia. Pole sana, ila utampata mwingine tu. Yule mwanamume nitamnunia mpaka ashike adabu yake. Ndio vizuri hivyo, unatakiwa kuwa ngangari, sio kila siku usumbuliwe na mapenzi kwenye kichwa chako. Yaani kama ulivyompenda yeye, basi unao uwezo wa kumpenda mwanamume mwingine vile vile tena na zaidi. Sijui kama naweza kumpenda mwanamume mwingine kama navyompenda Ibra, maana Ibra nampenda sana. Unajua nimemvumilia sana hadi leo nipo naye. Sababu tu ni uvumilivu wangu na upendo wangu kwake. Ninashangaa kwa nini ananipa kwa usaliti huu. Dada, mwanamume si mama yako wala baba yako hadi akuhurumie eti asikusaliti. Ila mi ningependa ajirekebishe tu. Ili ajirekebishe unatakiwa kuwa na mwingine. Alafu cha muhimu ni kuendelea kumnunia ili ashike adabu. Sofia akakubaliana na Neema kwani aliona ndio njia pekee ya kumkomesha mume wake. Jioni Ibra aliwasili nyumbani kwake na kumkuta Sofia na Neema pale sebleni. Kisha akamsalimia mke wake.
ila alikuwa kimya tu na kumfanya aelekee chumbani huku akijiuliza kuwa mke wake ana matatizo gani. Moja kwa moja Sofia naye aliingia chumbani na kujilaza, ambapo Ibra alianza kujiongelesha tena. Hivi Sofia, utaendelea kuninunia hivi mpaka lini? Ujue sikuelewi mke wangu. Alafu unaniumiza sana wakati sijui kosa langu hadi uninunie hivyo. Sofia alikuwa kimya tu huku akibedua bedua midomo yake na kujilaza vizuri. Kwa kweli Ibra hakuwa na la kufanya na kuamua tu na yeye kulala. Kulipokucha asubuhi na mapema, Ibra aliamka na kujiandaa kwenda kwenye shughuli zake. Ila kabla hajaondoka, kama kawaida yake, alimwamsha mke wake kwa lengo la kumuaga. Za kuamka mke wangu, mimi ndo natoka naenda kwenye shughuli zangu. Hakujibiwa pia, ila alimsogelea mkewe na kumbusu kwenye paji la uso, kisha akaondoka zake. Sofia naye akaamka na kuelekea sebuleni huku akijiongelesha. Hata sijui kwa nini nimeliacha jinga lile linibusu kwenye paji langu la uso. Linanitia nuksi tu. Mbona unacheka hivyo? Nimefurahi tu. Na yule usipokuwa makini atakutia nuksi kweli. Sijui ni nani anayemshauri wa ujinga mme wangu. He, kumbe hujui ni rafiki yake yule Lazaro. Yule kijana ni mjinga sana, alafu ni mbaya zaidi ya mchawi. Alafu ni mbaya zaidi, ni mchawi. He, kumbe ni mchawi? Ndiyo, tena anamwonea wivu sana kaka. Kaka ajui tu. Wakaendelea msikilizaji kuongea maneno yao pale. Lakini kwa upande wa Ibra, alivyoenda kwenye shughuli zake moja kwa moja akamfuata Baba John ambaye walipanga kuwa siku hiyo wataenda tena kwa yule mganga. Tutaenda saa ngapi ndugu yangu? Subiri subiri kwenye mida ya saa 6:30 hivi tutaenda, maana saa hizi atakuwa na wateja wengi sana. Wakakubaliana hivyo msikilizaji. Muda ulipofika, Ibra akaenda tena kumkumbusha Baba John, ambapo akaanza safari ya kwenda kwa yule mganga. Walipokuwa njiani, Ibra akapokea ujumbe kwenye simu yake ambao ulimshtua sana. Hadi Baba John naye akamuuliza kuwa tatizo ni nini. Ibra alimpa Baba John ile simu na kusoma pia ule ujumbe. Inawezekanaje kweli shemeji akawa na mwanamume mwingine? Kama sio kweli, imekuwaje huyu mtu aandike kusema amemuona hotelini tena na mwanamume mwingine? Pengine ndio maana ndani ananunia. Du, ila mimi siamini. Kwa vile ameandika jina la hoteli na chumba walichopo, kwa nini tusiende kuwafumania? Hilo ni wazo zuri sana. Kwa kweli mimi nitaua mtu jamani. Mke anauma sana. Hivi wanajua kwa namna ninavyomhudumia mke wangu na mpaka akawa vile? Roho inaniuma sana. Baba John alimpooza pale kisha akageuza gari na kuelekea kwenye hoteli. Walipofika kwenye ile hoteli na palikuwa kimya sana. Moja kwa moja wakaenda kwenye kile chumba walichoelekezwa na kugonga, ambapo aliyefungua alikuwa ni Sofia. Na alipomwona mume wake, moja kwa moja akaenda kumkumbatia Lazaro. Kwa kweli Ibra alishikwa na hasira za ajabu. Akawasogelea na kumsukuma mkewe ambaye alianguka chini, kisha akampiga ngumi nzito Lazaro na kumfanya ageuke pia. Alafu akaenda pale chini na kuzidi kumshindilia ngumi za usoni na kumfanya aanguke pia. Kwa nini umemfanyia hivi rafiki yako Lazaro? Wewe ni wa kumsaliti Ibra kweli? Kwa kweli mpaka muda huu sielewi kabisa rafiki yangu nini kimenitokea. Sielewi, mnanipa lawama tu za bure. Lazaro alikuwa akitokwa na damu tu, ikabidi Baba John amsaidie na kuanza kumkokota ili kumpeleka hospitali. Ibra alifika na mke wake nyumbani huku akiwa amefura kwa hasira. Akaingia na Sofia ndani huku akifoka. Yaani Sofia, umeniumiza, kumbe wewe ni msaliti. Kwa kweli siwezi kukuvumilia hili. Akamnasa vibao Sofia pale, kibao kilichompeleka hadi chini na kuwa kimya kabisa. Neema akamsogelea na kumwambia, hivyo unawezaje kumpiga mwanamke kiasi hiko? Na wewe usiniongeleshe nisije nikakupiga bure. Neema akacheka na kumwambia, yaani kunipiga mimi sahau, tena sahau kabisa. Kisha Neema akampulizia kitu usoni ambapo Ibra alianguka chini na kupoteza fahamu. Ibra na Sofia walipozinduka walijikuta wamelala kitandani tena wakiwa wamekumbatiana. Ni sehemu ya 12 msikilizaji ya simulizi hii ya Nyumba ya Maajabu. Tukutane sehemu ya 13 hapa hapa Simulizi Club. Mungu akubariki, kwa heri.